Wayatumie yale mapendekezo kwamba tunaomba mapendekezo yetu tuliyokaa mwanzo bila kujali Kagera wamekataa. Hakuna mtu ambaye huwa anakubali, haipo. Sasa tuachie maamuzi, wakiona hawawezi, tutaendelea kubaki na mkoa mmoja, kwa sababu sasa hivi tutarudi tu, yani maana yake sasa mkuu wa mkoa labda ungekuja hapa na wazo kwamba unaitisha kamati kutoka Kagera, tukutane, tuzungumze, tuombane, kitu ambacho pia nayo ni ngumu. Mamlaka yenu yote yanalingana na kila mtu atakuja hapa na sera yake ya maslahi na mkoa wake, itakuwa tu vita ile ile kama niliyosimulia tuliyopata mwanzo. Kwa hiyo ni kuombe mwenyekiti, kama huu mkoa upo, sisi kama mkoa wa Geita tulishapendekeza tukamaliza kabisa, waone population tulionayo na vigezo alivyovitaja Kalemani, wakiona inapendeza wataugawa mkoa, lakini.
Kwa hiyo kupitia kikao cha leo hiki tulicho nacho, tupitishe, tuandike maazimio kwamba tunaomba mamlaka sasa itamke moja kwa moja kwamba Chato ni mkoa. Mwenyekiti, mambo yote yaliyoko duniani hapa yanaongozwa na Mungu na wananchi. Mara nyingi huwa tunaangalia wananchi walio wengi wanataka nini. Wananchi wote wanataka Chato kuona inakamilika kuwa mkoa, sio tena kusema sijui wapi njia panda, wapi sijui wapi wapi sijui nani amekataa. Kwa hili Mheshimiwa Rais anatakiwa kutamka tu mara moja, kuanzia sasa mkoa wa Chato umeanza. Asante sana.
Kwa sababu maelekezo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu ni kwamba tuyapitie upya na tumepitia, basi mimi nishauri kupitia kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, RCC yaazimie kwa mapendekezo haya pamoja na mikoa hiyo miwili na mingine yawasilishwe basi kwenye ngazi za juu za maamuzi ili likaamuliwe na ngazi za juu. Ingekuwa ndio mapendekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, badala ya kuhitimisha kusema halitoshi na kana kwamba ni kama tunalimalizia hapa. Kwa ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeshauri sana RCC yetu ipeleke mapendekezo hayo ya mikoa hiyo na mkoa wetu na wilaya zinazohusika na wadau wengine ili kaamuliwe kwenye vyombo vya maamuzi, halafu tusubiri maelekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya mamlaka. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ni independence, yaani unategemea willing ya mtu, halafu mwamishie mtu lawama kwamba huyu ndiye ametusababishia tukashindwa kuanzisha mkoa, wakati mkoa wenyewe haugawanyiki.
Tutakuwa hatutendi haki. Mwenyezi Mungu tu atusimamie, jambo hili liishe kwa amani, na kila mmoja wetu alielewe vizuri kwamba sisi.